Hili swala kuna clip tunaziona kila siku zinaendelea, wasanii ambao walikuwa wana heshima kubwa sana kwenye game kujiingiza kwenye masuala ya mihadarati, madawa ya kulevya na vitu kama hivyo. Of course ni kitu ambayo inahuzunisha. Tunaamini kutokana na vitu ambavyo walivifanya, sasa hivi wao wametulia, wanakula pension, wanaenjoy makubwa waliyofanya kwenye tasnia, lakini sad story ni kwamba wanaendelea vibaya sana na madawa ya kulevya. Mimi nikaona hata niingie kitaani tupige story, tatizo ni nini? Moja kati ya watu ambao wana heshima kubwa sana kwenye swala zima la Bongo Movie. Hey, mami.
Oh, Mzima.
Mzima? Za masiku mengi kwanza.
Nzuri.
Uko vizuri?
Kabisa.
Leo nimetembelea kipande hiki cha Mbezi. Kwanza imekuwa kama bahati kukutana na wewe kwa sababu nawe upo kwenye tasnia. Nadhani kuna kitu ambacho naweza kusema kwenye hili swala ambalo linaendelea sasa hivi madam, wasanii kujiingiza kwenye swala zima la madawa ya kulevya. Wewe unadhani linatokana na nini? Na nini kifanyike labda?
Nadhani ni makundi, alafu pia na kutokujitambua, kwa sababu mtu ambaye una akili zako timamu huwezi kuingia kwenye kitu ambacho unajua kabisa mimi baadaye kitaniletea matatizo makubwa. Ya, nadhani kujitambua tu. Ukijitambua huwezi kufanya vitu kama hivyo.
Kuna hizi maneno zinasema labda maybe stress, labda kazi haziendi, zile stress inamfanya mtu aingie humo. Kuna ukweli?
Kama unaona kazi haziendi, pambana ili ziende. Kwa sababu hata ukila madawa unazidishia matatizo. Hauwezi kusema eti ndio umetatua tatizo. Hapana, unazidisha matatizo.
Kwa nini kifanyike hapo madam?
Ni elimu. Ya, ni elimu kikubwa sana. Serikali ingeweza kusaidia vijana kuwapa at least kuna zile semina. Umeelewa? Unajua kuna mtu mwinginewe anapopata ustaa unamlevya, anashindwa yani kujicontrol mwenyewe. Anajikuta anaingia kwenye vishawishi ambavyo baadaye vinamletea matatizo kama, kwa sababu ukishakuwa teja unafikiri una nini tena kwenye jamii ya sasa hivi? Hauna thamani tena.
Spotlight.
Kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 12 kamili jioni ndani ya ST Bongo.